Dr. Damas Ndumbaro kwa nasaha zako ambazo sina shaka wanasimba tumezisikia na tutazizingatia. Nami na declare interest, Dr. Ndumbaro ni mwalimu wangu wa media law wakati nasoma, ndio maana mnaniona ni mtaalamu. Kawaida maonyo yanapotolewa yanatolewa kwa ujumla, huwa haya single out mtu mmoja mmoja, lakini muhusika anakuwa anajijua kwenye nafsi yake kwamba hapa nasemwa mimi. Kwa hiyo kwenye hili swala la kushobokea wageni, anayesemwa hapa anajijua moja kwa moja. Kwa protokoli za kiwaziri na kiserikali, Dr. Ndumbaro hawezi kumtaja mtu kwa timu yake au kwa jina. Lakini kwa sisi tusiokuwa na itifaki tunasema wazi kwamba Simba Sports Club hatuna tabia za kishamba za kwenda kupokea wageni airport. Under so circumstance, wenye tabia hiyo wanajijua, tusiwataje, huo ni mkutano adhimu, lakini wanajifahamu na sio zamani, ni kipindi hiki cha karne ya 21 walifanya mambo hayo ya aibu na wangeendelea kufanya kama sio kusimangwa simangwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi hilo halituhusu, la kupokea wageni. Sisi tangu zamani tulikuwa busy tukipigania klabu yetu. Lakini vile vile tunashukuru Mheshimiwa Waziri kwa kujinasibu wazi kwamba wewe ni mnyama. Wapo wengi ni wanyama, lakini kusema hivi mbele za watu wamekuwa wanaona tabu. Wengi wanakuwa wanasingizia mimi nipo katikati, au anatafuta timu yake ya mkoani anajisingizia mimi nipo Kitintale FC. Kama ni Simba, you just stand and proud kwamba wewe ni Simba, kwa sababu wengine wanafanya hivyo na wanakwenda zaidi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni Simba na sisi tunakujua wewe ni Simba, kwa sababu uongozi ulikukuta wewe tayari ukiwa ni Simba, simama na Simba yako. Nikumbushe kidogo kuhusiana na ada ya Simba Executive, kwa sababu kuna wengine nadhani wamekuta matangazo yameshapita, kwa hiyo hawajasikia kuhusiana na ada. Ada ni shilingi 1,500,000 kwa mwaka, ambayo unaiweza kuilipa kwa awamu tatu. 5 laki, laki tano, laki tano, unamaliza ada yako ya mwaka ya shilingi laki 1,500,000. Na fedha ambayo utachanga itakupeleka moja kwa moja kuwa Simba Executive Member, na maokoto yako yanakwenda kufanya uendelezaji wa miundombinu katika uwanja wetu wa Bunju. Kwa hiyo sasa nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani kwa ajili ya kulaunch Simba Executive. Baada ya hapo tuendelee na ratiba nyingine. Nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Alhaj Salim Abdallah Muhene Try Again, naye aje atueleze machache kuhusiana na mtandao huu. Wakati mwenyekiti anakuja, kuna mtu kanambia, "E bana, leo mbona umepooza?" Kiasili sijapooza, ila nazungumza ki-executive. Kesho Mungu akitufikisha salama katika soko la Feri kwenye mkutano wa kuelezea mechi yetu ya kumnyonyoa Al Ahly, ndio nitachachuka na passport nayo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, mzee wetu Jaji Mihayo, viongozi wa CRDB Bank, management ya klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ni bahati mbaya sina laptop, kwa hiyo nitakwenda taratibu mno. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii sisi kukutanika hapa leo na kupata iftari hii ya pamoja, lakini pia kuzindua jambo letu hili la Executive Network. CEO wetu amelizungumza kwa kina, lakini pia tumewasikia CRDB nao wameelezea product walizonazo. Kwa hivyo ni jukumu letu sasa sisi wote tuliopo hapa na wale wanaotutizama kupokea product hizi, lakini kupokea mtandao huu. Nishukuru sana management ya klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi kwa kufanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba klabu yetu inaendelea kuweka historia ya vizazi na vizazi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo tunaamini kwamba linakwenda kutengeneza historia mpya ndani ya klabu yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa SEN, maalum kwa mwenyekiti ndugu Badru kwa kukubali kazi hii nzito, na mzee wetu Mheshimiwa Zungu kukubali kuwa mlezi wa jambo hili. Nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi yetu kuwashukuru sana. Tunajua kwamba ni jukumu zito ambalo linahitaji muda wenu, linahitaji fikra zenu na mambo kadhaa wa kadhaa.